Familia moja katika kaunti ya Siaya inalilia haki baada ya mwana wao kuaga dunia kwa njia tatanishi akiwa shuleni. Familia hiyo inashutumu usimamizi wa shule ya upili ya Friends School Kamusinga kwa utepetevu wanaodai ulisababisha mwana wao kutumbukia kwenye shimo la choo na kufariki. Mwanahabari wetu Laura Otieno ana maelezo zaidi.
Katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Life Care kaunti ya Bungoma, familia ya Jacinta Ndiege imezongwa na majonzi kufuatia kifo cha mwana wao. John Mark Ombok mwenye umri wa miaka 15 alifariki Jumapili akiwa shuleni. Familia hii ikipinga madai kwamba mwana wao alijitoa uhai kwa kujitupa ndani ya shimo hili, wakidai kuwa walipata ripoti kinzani kutoka kwa baadhi ya wanafunzi walipozuru shule hiyo.
He said, we went to the toilet, we were many, we were queuing, then we took a little longer. After taking a long time, teacher started chasing us with a stick and we started running. John Mark being one of them, he stepped on the septic that I was talking about laying there without a good cover, and John Mark slipped inside the septic.
Familia hii sasa inalimbikizia lawama usimamizi wa shule ya Friends School Kamusinga kwa kukosa kuzingatia mazingira ya wanafunzi kikamilifu.
The school should come out, accept that they did not do their due diligence on living with the children in school with a septic tank that is widely open without a cover.
For the Friends School Kamusinga fraternity, we are very sorry for what happened and to our parents for having lost one of our promising students. And we hope to give a full report once the investigations are completed.
Kulingana na ripoti ya uchunguzi wa maiti, John Mark aliaga baada ya kupumua hewa isiyofaa.
It is
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani kaunti ya Kisumu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
the only person who can speak is the